Mambo yanayoweza kumtokea mtu kwenye maisha yake bila ridhaa yake mwenyewe. Yako mambo ambayo yalikutokea bila ridhaa yako mwenyewe. Yako mambo ambayo yalinitokea mimi kwenye maisha yangu bila ridhaa yangu mwenyewe. Hakuna ujanja wa aina yoyote uepuke au ukwepe. Ni kweli sio kweli? Sasa mbona akisema sio kweli, sio kweli. Ni kweli, ni kweli. Nitazungumzia kitu kinaitwa madhabahu isiyokuhusu. Kuna mtu mmoja alienda akambaka binti wa kabila la Yuda, watoto wa Yakobo. Hao wana wa Shekemu, mmoja Shekemu akambaka mtoto wa Yakobo. Wewe nitakwambia kilichotokea. Ndio maana kuna mambo yanaweza yakakutokea bila wewe kutoa ridhaa yako mwenyewe. Wewe unaweza ukasababisha matatizo kwenye familia yako. Mtoto wako anaweza akasababisha matatizo kwenye familia yake. Mama anaweza akasababisha matatizo kwenye familia yake bila hata yeye kujua. Kwa hiyo mambo mengi tunayoyapitia, kuna wahusika walioyasababisha na yanatokea kwa lazima bila sisi kutoa ridhaa ya mambo hayo yatokee. Kwa hiyo mambo yanayokutokea kwenye maisha yako bila ridhaa yako mwenyewe. Ridhaa ni kuruhusu lile jambo litokee. Kwa mfano hata magonjwa. Kuna mtu ambaye alisema nataka magonjwa yaje. Kuna mtu alisema. Ni mambo yanayotokea bila ridhaa yako. Ndio maana Mungu ameweka majengo kama haya ili watu waje wajifunze namna ya kuweza kusimama kukabiliana nayo bila kukwepa. Huwezi kukwepa. Na jana tumezungumza kwamba majira yamebeba jambo na nyakati zimebeba kusudi, lazima zitimie, lazima jambo litokee. Na ukikwepana na hayo mambo yanayokuja kwenye majira hayo, wewe hutaishi kwa muda mrefu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 34 mstari wa 13 na 17. Madhabahu ya wana wa Yakobo ilikuwa ni kutahiriwa. Kwa mfano ukienda Musoma, yani lazima uitwe Mrisha kama wewe hujatahiriwa. Na huwezi kwenda kutahiriwa kwenye kabila lao. Si mnafahamu maana ya kutahiriwa? Siku hizi wanatahiri watu wazima. Kuna ile shirika la tohara, wanapita humu watu wazima wanafanyia tohara. Sasa ili kabila la Shekemu walikuwa hawatahiri wao. Kijana akampenda binti Yakobo. Baada ya kumpenda akalala naye bila ridhaa yake mwenyewe na bila ridhaa ya wazazi. Sikiliza. Wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana wamemharibu Dina umbo lao. Wakamwambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe binti yetu mtu yule asiyetahiriwa. Ingekuwa aibu kwetu, lakini kwa sharti hili tu tutapatana nanyi mkiwa kama sisi. Akitahiriwa kila mwanaume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatoa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtoa umbu letu, nasi tutakwenda zetu. Hayo ni maneno ya hila ya wana wa Yakobo wakiwatega wana wa Shekemu.
Kwa sababu kijana amemuona Dina binti mzuri, akamtwaa bila ridhaa ya wazazi wake. Na wao walipogundua kwamba hawa watu hawakutahiriwa, kwa hiyo tuwaingize kwenye maagano ya kutahiriwa, waingie kwenye madhabahu ya kutahiriwa, watu wasiotahiriwa. Ukisoma mstari wa 24 na 31, wana wa Shekemu wakajikuta wanaingia katika mauti, kwa kuwa mmoja aliingia katika madhabahu ambayo haikumuhusu. Wakawasikia Hamori na Shekemu wanawe wote watokao katika lango la mji wake, wakatahiriwa kila mwanaume wote watokao katika lango la mji wake. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi nduguye Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Angalia usije ukaingiza matatizo yako binafsi kwenye familia yako. Angalia usije ukaingiza shida kwenye familia yako. Angalia usije ukaingiza balaa, mikosi kwenye familia yako. Ukienda kwenye madhabahu isiyokuhusu utaleta matatizo. Niliwahi kusema hivi, kuna methali inasema mchuma janga ula na wakwa. Matatizo unayoyaona kwenye familia, kuna mtu mmoja aliyeanzisha. Matatizo mengi tunayokutana nayo tunayaishi leo, kuna mtu mmoja anahusika nayo. Kanisa la Mungu linaweza likapigwa, na neno la Mungu linasema angalieni mtu asije akaipungukia neema, na shina la uchungu lisije likachipuka kuwapata na kuwasumbua. Mtu mmoja anaweza akasababisha vita katika nchi. Angalia nchi nyingi, mauaji yaliyotokea ni mtu mmoja aliyehusika. Tunamuona mtoto wa Shekemu anampenda binti wa Yakobo Dina. Familia nzima na ukoo wao wote wana wa Shekemu wakauawa, kisa mtu mmoja amempenda mwanamke. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa sita, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunamuona hapa Mtume Paulo analiandikia kanisa. Anasema, je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Hawamjui ya kwamba ninyi watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu mataifa, malaika? Basi si zaidi sana mambo haya. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Hayo ni maneno ya maonyo kwa kanisa kuhusiana na maisha tunayoishi katika jamii. Unakuta mtu ameokoka anaenda kumshtaki Mkristo mwenzake mahakamani au polisi. Biblia inasema kwenu hakuna wenye hekima wanawezao kukata hukumu zilizo ndogo. Kushtakiana ni kubaya. Siku moja nakumbuka tukiwa kule, sisi tulikuwa tumeshahamia hapa, nikasema hivi, kama unamdai mtu ndani ya nyumba ya Mungu usiende polisi kumshtaki wala usiende mahakamani. Nafikiri wengi walinielewa. Nataka nisome mistari michache kwenye maandiko alafu baadaye nikuletee ujumbe. Kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa 44 Anasema, tazama kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Malaika alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa, lakini madhabahu ya baba yake ilikataa ya kwamba sio shujaa. Hicho ni kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa karibu na katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Akasema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Mungu akamwambia, iangushe kwanza madhabahu ya Baali ambayo baba yako anaitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze maneno machache. Leo tutaangusha madhabahu zilizo kinyume na familia yako, zilizo kinyume na maisha yako. Mambo yanayokutokea kwenye maisha, hakuna mtu aliyependa awe hivyo. Hakuna mtu aliyependa augue. Hakuna mtu aliyependa adhalilike. Hakuna mtu aliyependa aonewe. Mambo haya yanamtokea bila ridhaa yake mwenyewe. Tukiangalia watu wote hawa ambao tumewasoma, na iko mistari mingi inayoonyesha juu ya watu ambao walikutana na majanga kwenye maisha yao. Pengine na wewe umekutana na majanga kwenye maisha yako, ndio maana leo uko hapa. Nataka nikwambie mambo haya yamekutokea bila ridhaa yako mwenyewe. Leo utaangusha madhabahu isiyokuhusu, utaangusha madhabahu iliyo kinyume na maisha yako. Ukiendelea mbele, kitabu hicho hicho cha Waamuzi sura 6, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, anamwambia nani? Gideon, yani Zerubabeli, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, uikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa sababu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka wa kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata, hadi uiangushe madhabahu ya Baali, ndiyo madhabahu ya Mungu ianze kutenda kazi. Ukisoma kitabu hicho kinazungumza habari hiyo, mistari ya 25 na 26. Mungu anaweka maagizo jinsi taifa la Israeli itakavyokuwa salama baada ya kuangusha madhabahu ya baba yake. Na hiyo miungu aliyokuwa akitumikia baba yake wala ilikuwa sio ya kwake, ni vitu vya kukopi, alivikuta kwenye nchi hiyo akaanza kuvisujudia. Pengine na sisi tumekutana na mambo hayo kwenye mitaa yetu, tunajiingiza kwenye madhabahu zisizotuhusu. Ndio maana Wakristo wengi matatizo hayaishi, kwa sababu kila siku wako kwenye madhabahu zisizohusu. Wewe uliwahi kumuona Muislamu anaenda ovyo ovyo kwenye madhabahu isiyomuhusu? Uliwahi kuona Waislamu wanaenda ovyo ovyo? Wao wana masharti yao, wana miungu yao na wanatii sheria za miungu yao. Sisi tunasema tuna Mungu, lakini kila madhabahu unaenda, misiba yote mtaani wewe unahudhuria, harusi zote unahudhuria, michango yote ya nzengo unatoa. Ukijiambatanisha na miungu isiyokuhusu, wacha gete, okucha gete. Umeona hao watu wamekufa. Mtu mmoja ameenda amependa mwanamke, baba na mama yake na ndugu zake wakaitwa, Njoo mtahiriwe na nyie mkae humu ndani mfanane na sisi. Wakawachinja. Angalia usije ukachinjwa ndugu yangu. Mwambie jirani yako, angalia usije ukachinjwa bila sababu. Usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Wenzetu wana misimamo. Kama unampenda Mungu wa kweli aliye hai, unasimama na huyo huyo. Hata kama sina chakula nitajifungia ndani mpaka chakula kije. Sitaenda kwa mtu mimi nianze, oh, unajua naomba unisaidie. Siendi hata kama nalala njaa siku mbili. Lakini Biblia inasema sisi hatutalala njaa. Naamini neno la Mungu linasema sisi hatutalala njaa, hatutashinda njaa. Wao wataona njaa, sisi tutakula na kushiba. Nitasimama kwenye hilo nile nishibe, nitakula nishibe. Sitaenda kwenye madhabahu isiyonihusu eti kwa sababu nyumbani kwangu hakuna chakula. Nyumbani kwangu nimekosa mavazi, nyumbani kwangu watoto wamekosa ada ya shule. Simpigii magoti Baali, mimi simpigii miungu ya wanadamu magoti, na wala sitasujudia kiumbe cha namna yoyote ile, awe mwanadamu hata kama ni nani. Ninajijua mimi na aliyenileta. Huyo huyo nitamdai. Kwa nini ulinileta Kahama? Na kwa nini mimi naishi maisha haya ambayo yanakudhalilisha, yanakutukanisha? Bwana, sipendi mimi utukanwe, napenda utukuzwe. Nataka leo jitukuze juu ya maisha yangu. Mambo ambayo watu wanasema juu yangu, Mungu abaki kuwa Mungu, jina lako lizidi kutukuzwa, watu wapone, wenye kansa wapone, wagonjwa wapone. Kuna mtu mmoja ametuma clip hapa, naona ni mchungaji, anasema sisi watumishi wa Mungu tupo, lakini kuna chuo cha waganga wa kienyeji wachawi pale Kagongwa tu hapo, na mbunge Kishimba yupo, kaalikwa, yuko hapo, anapiga na makofi. Anasema hivi tuko wapi? Nikasema nyewe mmekalia majungu. Nimewajibu nikasema mmekalia majungu. Mnamsema Mwemezi, mimi kazi yangu ni kupiga fire, naondoa mapepo, nahudumia watu. Nyie mmekalia Mwemezi, mchawi, Freemason. Kwa nini wasijenge vyuo? Mnadhoofishana, mnadhoofisha kazi ya Mungu. Mnawaambia watu msiende huyo Freemason, mbona hamjamuona yule? Anasema ameanza toka 2018. Watu wametoka Sumbawanga wamekwenda pale, watu 400 wamefuzu, wanapewa na vyeti, na mbunge yupo. Na sisi tulishughulika kumchagua mbunge, na mbunge naye anaamini juu ya uchawi. Alikujaga hapa akasema atatoa matofali, mpaka leo hajaleta. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunajishughulisha na madhabahu zisizotuhusu, ndio maana tumekosa nguvu za kumtoa shetani kwenye nchi. Watu wanajipendekeza mpaka Ikulu, eti kisa wakale nyama na rais. Mimi niliitwa kwa ajili ya kwenda kula chakula Ikulu. Mungu akitaka kunipandisha nitakula za kwangu mwenyewe. Aleluya. Tusijidhalilishe sisi, sio watu wadogo, sisi sio watu wadogo. Unajua watu wengi hawajajua Mungu wetu yukoje. Sisi sio watu wadogo. Kama unaweza ukatamka neno mgonjwa akapona, wewe ni mtu mdogo. Ina maana una connection na mbingu, unasimama kwa niaba ya Mungu hapa watu wanapona. Alafu leo niende kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, naomba nisaidie mchango wa kununua sementi. Mimi aya, huyo Mungu ni sawa sana mkuu wa wilaya, ni sawa sana mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 24, usisujudie miungu yao wala kuitumikia miungu yao, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaangamiza kabisa hiyo miungu yao na nguzo zao utazivunja vunja vipande vipande. Leo tupo tunasimama hapa kwa hasira kuhakikisha madhabahu yoyote inayosimama juu ya nchi tunaiangusha, tunavunja vunja vipande vipande, Tunakatakata maashera yao na kuyatia moto. Nchi haiwezi kuwa salama kama hakuna watu wanaosimama kwa ajili ya nchi. Lazima kuwepo na watu wanaosimama ngangari bila kuogopa chochote. Sisi tutasema tuangushe hiyo madhabahu, ila usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Kitabu cha Wafalme wa Pili, ninasoma maandiko haya, uyaandika utayasoma wewe mwenyewe. Sura ya 10 mstari wa 26 na 30. Wakazitoa nguzo zilizokuwemo nyumbani mwa Baali. Baali lilikuwa ni kinyago lililokuwa linaabudiwa na Wamoabu na Wamidiani na Wafilisti na Washidodi. Ili ni Baali hili. Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Unaona, waliangusha, wakabomoa, wakajenga choo. Na sisi tunaangusha, tunajenga choo. Mpaka leo wanaendelea kujisaidia hapo kufuta lile jina la Baali lililokuwa limeshika nchi. Na sisi tunaangusha kila mahali palipo na madhabahu zao, tunageuza kuwa choo. Si unajua chooni ni sehemu ya kutupa taka. Na sisi tunatupa taka huko ambako watu walikuwa wanaabudu hapo. Sisi tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Aya. Sikiliza, nimesema hivi, kipindi cha hali ngumu ndio kipindi cha vita vya kiroho. Hiki ni kipindi cha vita vya, usije ukaambia utakula mema ya nchi ukakaa tu unachekelea, hey, jamani nitakula mema ya nchi. Wewe simama, upambane, ushindane, ushinde. Hiki ni kipindi cha ushindi. Mungu anataka aone washindi kwenye wakati huu mbaya. Dunia haieleweki leo. Magonjwa yanayokuja hayaeleweki. Shida zinakoanzia hazieleweki. Sasa jiulize, wanapigana Urusi na Ukraine, maisha hapa yanapanda. Kwani wale ni Mungu? Wao ni Mungu? Jibu ni hapana. Kwa nini viongozi waamini kwamba vita vikiwa vinapiganwa kule maisha yanapanda huku? Ni madhabahu tu. Hiyo madhabahu ya Kirusi hiyo. Hivi tukisimama hapa tukaiangusha inawezekana? Sinawezekana? Dunia imedhoofika kwa sababu ya mambo yasiyoeleweka. Nilikuwa naangalia mazishi ya Malkia. Wangapi wameshaangalia TV? Wachache mnaoangalia. Simu yako yeye ya runyunyu unaweza ukaangalia wanavyofanya. Yaani kumbe wazungu wanaabudu sana mwanadamu. Ubinadamu, yaani hii gharama zinazotumika hapo. Maiti itazikwa tarehe 19. Inatoka jumba hili inapelekwa jumba hili mpaka bungeni, watu wanasujudu, maaskari wanaanguka mpaka wanakolapsi, wamelinda ile maiti tu, wanatukuza maiti. Sijawahi kuona mizinga inapigwa, heshima zinatolewa, wanajeshi wanalala macho, wanalinda maiti ya Malkia. Mimi nawapenda sana wenzangu Waislamu hawa. Mtu akifa halali. Akifa anafanyaje? Ulitoka kwa udongo unarudi kwa udongo. Ili limwili wanahangaika na lile limwili, kumbe roho iko mbali, wanashangaa. Gharama kubwa. Pesa zetu hizo walizokuwa wanatuibia, dhahabu, almasi, ndizo zinatumika hapo kufanya manjonjo, manini manini. Sisi tunahangaika hata kupata sementi hapa na vigae. Watu wenzio wanachoma pesa kwa ajili ya mtu mmoja tu kafa. Miungu hiyo. Na watu watakuwa wanaenda mpaka kwenye kaburi lake, hata viongozi watakuwa wanaenda hata kushika. Sina wanaenda hata kwa Magufuli pale. Wanaenda mpaka kwa mwalimu pale. Wanaenda kusujudu pale.
Sisi haturuhusiwi kwenda kuabudu chochote kilichokwisha ondoka duniani. Ukienda inakuhusu wewe, lakini mimi hainihusu. Ukienda na familia yako inawahusu, mimi hainihusu. Mtu akifa basi. Wengine matatizo tunayatoa kwenye kuabudu maiti, kuabudu wafu, roho za mizimu. Ni madhabahu zisizotuhusu zinaleta matatizo. Mnaitana kwenye familia, ukoo, tunaenda kwa ajili ya kumkumbuka si marehemu baba yetu, mnaenda. Mkitoka kule magonjwa yanaanza hapo. Mmemwaga hela, pesa, mmeomba, mmekula mbuzi, mmechinja, mmemwaga na damu hapo, mnatoka mnasema tumemaliza, tunaenda kutajirika. Mnaondoka na mabalaa. Wengine wanakufa njiani, wengine wanapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea leo ni kile ambacho waliotangulia wazazi walikiacha wakati ule. Kinachokutokea leo ni kile ambacho wazazi wameacha. Kuna vitu vingine ambavyo tumevirithi, tumevikuta na hatujui vimetokana na nini. Maneno ya uovu yanayonenwa katika familia yako hayakupati moja kwa moja, bali yanapita na kuvuviwa na agano na zile nguvu za madhabahu za familia yenu. Kama unabisha, ukitaka kujua chanzo cha tatizo lako kimeanzaje, nenda kamuulize mkubwa aliyeko pale kwenye familia, atakusimulia. Mimi siku moja nilitoka nikaenda nikamuuliza kakangu, nilikuwa bado nakaa Tabora. Nikamuuliza sisi tulitoka wapi? Kumbe mwenzangu aliandika. Walitoka hivi, wakaja pale, wakafanya hivi, wakaweka makao, wengine wakaenda hivi, na mimi nikafuatilia. Yeye ndiye alikuwa mkuu wa ukoo. Alikufa kwa ugonjwa usiojulikana. Aliugua kisukari. Alikuwa mnene na ana pesa. Madhabahu ya ukoo ilimuelemea yeye. Mimi si alikuwa ananihusisha husisha, si mtoto wa kiume mkubwa. Kwa hiyo mimi hawa ananisimulia ili nije nirithi hayo. Nikamwambia, yanakuhusu wewe. Leo ukienda huwezi kujua kama mahali pale paliishi mtu. Nataka nikuambie kinachokupata leo ilianza na wazazi wako. Maneno yanayonenwa kwenye familia yako ya uovu hayakupati moja kwa moja, bali yanaua pole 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 pole. Angalia matatizo yaliyoko kwenye familia yako, ukoo wako, hayakuanza leo, yalianzia mbali. Wazazi wanajua. Kuna wazazi wengine hawawaambii hata watoto wao kwamba baba yako ni fulani. Anazaa tu anamwambia mtoto, mimi simjui baba yako, alikufaga kwenye ajali. Kumbe baba yake yuko Kakora, baba yake yuko Mwanza, na anajua kabisa yupo. Mtoto asipoambiwa baba yake ni nani, atakulaani. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Bakari. Mama yake alimwambia baba yako alifia Tanga. Alimwambia yuko Tanga kwenye mkonge. Kijana yule alikuwa anafanya kazi na alikuwa na pesa. Akaenda Tanga kumtafuta baba yake. Akasema, mbona rafiki yangu huyu ana baba yake na mimi nataka nimuone baba yangu. Yule kijana alikufa kwa kioro. Alikuwa na nyumba zikachukuliwa na benki. Akaenda kwa mwanamke, alikuwa nesi, akawa anaishi kwenye korido kwa ukweni. Mtu alikuwa tajiri, ana majumba, msomi, ana kazi, lakini kafia kwenye korido. Kisa mama yake hakumwambia baba yake. Alipata kihoro. Alizaa mtoto. Mama wa Msoma akampa mtu wa Msoma mwenzake mtoto ambaye sio wa kwake. Yule kijana akafadhaika, nimekosa baba, nimezaa mtoto amepewa mwanaume mwingine na sura copyright na yeye.
Huyo mama atakuja kupona? Mama wa huyo kijana atakuja kupona? Wakati mwingine matatizo tulionayo yanaingia kwenye maisha yetu, yanaanza kuchukua nafasi bila ridhaa zetu. Napenda niwaambie wamama, lazima tuwe wa kweli, tuseme kweli, tuwaambie watoto wetu baba zao wako wapi. Mtoto huyu ulimzaaje? Mwambie kwamba baba yako ni fulani. Tuligombana, ndio maana niliamua kuishi hivi. Lakini usimwambie baba yako kafa. Kwa unaweza ukakuta mtoto huyu anaishi kwa kihoro. Matatizo yanayomkuta ni kwa sababu yalianzishwa na mtu alafu akanyamaza bila kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yanayokutokea au kile kinachokutokea kwenye maisha kina mahali kilikoanzia, na wako watu waliokianzisha. Maneno ya uovu yanayokupiga wewe yanakupiga pole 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 pole, na hatimaye yanamaliza maisha yako. Haya mambo ya kubeba ukoo, wewe ndio kiongozi wa ukoo. Wewe usiwe na ukoo, uwe na ukoo wa Kristo. Uzaliwe upya, ndio maana ya kuzaliwa upya. Unayaacha ya kale yanapita, unafanywa kuwa kiumbe kipya. Mungu anakuanzishia maisha mapya yenye baraka, yenye ustawi, yenye mafanikio ya kweli. Amen. Kwa hivyo maneno yoyote yanayokupiga yanavuviwa na nguvu za madhabahu ya familia yako. Ziko familia ambazo bado zina madhabahu zake, ambazo bado ziko hai, na maneno yanapotamkwa yanavuviwa na madhabahu hiyo, yanaanza kukuchanganya. Shida unazokutana nazo ni madhabahu ya baba yako inaendelea kutenda kazi. Amen. Lakini Ayubu anasema sura ya 5 mstari wa 21, utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Kwa nini tufichwe na mapigo ya ulimi? Baada ya kuja huku kwa Yesu, tunapokimbilia kwa Yesu tunahifadhiwa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa pendo lake, kutoka nguvu za giza tunahamishwa. Kubali kuhamishwa, utoke kwenye madhabahu isiyokuhusu, utoke kwenye familia, madhabahu ya familia yako inayovuviwa na nguvu za madhabahu ya familia yako, ili mambo yanayoendelea kutokea kwenye maisha yako, ili maneno yanayonenwa kinyume na maisha yako yasipate nguvu ya kuvuviwa na madhabahu hiyo, maana wewe umekubali kuhamishwa. Kubali kuhamishwa. Matatizo unayoyaona haya leo unayo, yalikuwa na bibi yako. Wewe kaulize, hata magonjwa ambayo watu wanayo, utakuta bibi yake, bibi yake mzaa bibi yake, yalikuwa ni matatizo hayo. Ni mwendelezo wa madhabahu inayofufia nguvu za kuendelea kuangamiza maisha ya watoto, na vizazi vyote vinaangamizwa kwa sababu madhabahu inanena nini kwa ajili yako. Na leo tutaangusha. Leo tutaangusha, utake usitake, tutaziangusha. Lazima ukubali kuhama. Kubali kuhama. Kubali kuhamishwa. Yeremia sura 18:18. Nakupa maandiko mengi ili nijenge kile ninachokuambia. Usije ukafikiri ni maneno ya kuzusha. Hapo ndipo waliposema, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampata kuhani, haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yote. Njoni tumpige kwa ndimi zetu. Wanakupigia wapi? Kwenye madhabahu ya baba yako, kwenye madhabahu ya familia yako. Kwenye familia humu kuna mambo. Wanaweza wakamchagua mmoja akawa ndio madhabahu ya matatizo yote yanakuja kwako.
Mimi nilipopata ajali ya gari na mtoto wangu wa kwanza, wa pili huyu wa kiume, na akaanza kupata ajali hivyo hivyo, nikaanza kujiuliza maana yake nini? Ajali mara mbili yeye. Kumbe ni madhabahu zinahamia kwa mtu. Na mimi nikasema hamna. Unapishana nazo. Pishana madhabahu hizo, ziache, ziendeleze mambo yake, wewe endelea na madhabahu nyingine hii ya moto ulao. Achana na madhabahu ya baba yako. Achana na madhabahu ya ukoo wako. Achana na madhabahu ya ukoo za familia. Achana nazo. Sikiliza. Wanampiga kwa ndimi. Hizi ndimi zinakataa kwamba hawataangalia maneno yake yote kama nabii. Maana neno halitampotea nabii. Ndio maana mimi nikisimama hapa, walijaribu kunipiga mimi hapa. Walijaribu kunipiga nyumbani, wakashindwa. Wakajaribu kunipiga mimi hapa. Yaani katika sehemu niliyopata vita kubwa ni hapa Kahama. Lakini kwa sababu mimi hapa hakuna madhabahu inayonihusu na wala sijaenda kwenye madhabahu inayonihusu, ndio maana nipo. Na wewe uwe mbali na hiyo madhabahu, uendelee kuwepo. Ukijipeleka wanakulamba. Usiwe mtu wa rahisi rahisi. Amen. Unapobaki ukiwa na mshikamano na familia na madhabahu ya familia yako, hakuna neno baya watakalosema dhidi yako likakukosa kukukangamiza. Ni kweli ndugu wabaki kama ndugu, tunawapenda ndugu zetu, hatutawachukia, si ni kweli? Tutawapenda, tutawaombea, lakini madhabahu zao wanazokwenda kuabudu hatuendi. Matambiko watakayofanya hatufanyi. Makafara watakayofanya hatufanyi. Biashara zao wanazofanya hatushiriki nao. Unakaa pembeni. Unawapenda ndugu zako, familia yako unawapenda, lakini usijiungamanishe nao moja kwa moja. Ukijiungamanisha nao moja kwa moja, kila pigo litakalokuja litapitia kwenye madhabahu hiyo, litakupata tu. Huna ujanja. Watoto wako watapigwa tu. Kwa nini? Kuna watu mateso wanayoyapitia leo ni matokeo ya familia zao wanakotokea. Kabisa kabisa. Mimi nikwambie hivi, nilianza kuona vita wakati nilipotaka kuoa. Nilienda kwa baba nikamwambia nataka kuoa. Hakunijibu, akaniangalia tu. Nilipoondoka wakasema hatutashiriki kwenye ndoa hiyo wala hatutakwenda kwenye harusi yake. Wakanizira. Lakini cha kushangaza, siku naoa baba kaja ili apewe heshima. Mimi nimechumbia, nimepata ajali, hayupo wala hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, watu walio imara hudumu wakati wa shida, hudumu wakati wa matatizo, hudumu katika hali ngumu, ushinda katika vita wakati wa hali ngumu. Ndio maana mimi nasimama kukuimarisha wewe. Ukijifanya nale nale, ukajifanya wewe mbwera mbwera, unatembea unaweka mikono mfukoni, unasema mimi Yesu ajua, watakutungua tu, utatunguliwa. Usikubali kukufa kizembe. Mbeba maono hafi. Yule anayeongozaga sinema huwa mnaona anakufaga. Wangapi waliwahi kuangalia sinema? Wanakufaga? Wanawaita nani? Mimi wasiwajui.
Steering, sikiliza, wanaita steering bwana. Steering ya afya, anakufaga steering. Kama wewe ni steering ufi. Kama wewe ni mbeba maono ufi. Simama kwenye nafasi yako, usiteteleshwe. Eti familia watakutenga. Mimi walishanitengaga zamani na Yesu alishanitenga zamani. Nilianzisha ukoo wangu mwenyewe, nikaanzisha ushirika wangu mwenyewe, nikasema endelea na ya kwenu na mimi na ya kwangu. Naendelea kupasua anga, na wewe utapasua anga. Usikubali kusujudia madhabahu yoyote ya baba yako, ya bibi yako. Haleluya. Biashara yako inaweza isisimame. Watu tunahangaika na biashara, kumbe ni madhabahu. Unajua tulienda kuweka kiwanda pale. Unajua Mungu amenifundisha vitu vingi. Msione hizi nyumba watu wamejenga, kuna maagano watu wamefanya. Eneo lile halina biashara, lakini Muhindi kajenga ng'ambo pale Meru, maduka kama 6 hivi, yote yamejaa wafanya biashara pale. Kila mtu anapita anapaangalia kama choo. Nikasema hivi, ngoja nijaribu nione kuna kitu gani. Unaweza ukakuta mtu ameua watu, kajenga majumba hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi biashara yangu haiwezi kufa. Biashara yangu haiwezi kufa hata kama iko kwa mchawi, haifi. Maana siko miongoni mwa hiyo madhabahu. Na uwezi ukakwepa ukasema mimi sasa sitakaa Kahama, nitakuwa nakaa Dar na kuja kwa ndege. Hamna, utakufa huko angani. Kaa hapa hapa. Unaingia kwenye uwanja wa vita humu humu, unapambana nao humu humu, unawashinda humu humu. Na wakikuona bado unaishi wanakukimbia, wanasema jamaa huyu tumemshambulia wote hawa hajafa. Haukufi. Na usikubali kufa kizembe. Sikiliza wana wa Mungu. Malengo yako yanaweza sifanikiwe. Familia yako inaweza ikawa haina msimamo. Familia nyingi ni matatizo, ni makelele, ni vita. Madhabahu hizo. Ni kazi kuangusha madhabahu za familia, hasa mahali ulikozaliwa. Ni kazi kuangusha madhabahu ya familia kule ulikooa au ulikoolea. Kule tunakotoa wake, kuna vitu vingi watu wanaviamini. Kuna watu wasiomwamini Mungu kabisa, lakini unaenda unachukua mke kule. Madhabahu zinasema kwa sababu tayari umeshaambatanishwa kwenye agano la damu. Wewe ulikoolea kuna vitu vingi vinafanyika, tayari umeshajiambatanisha na familia ile, mko kwenye agano na damu. Ni kazi kuangusha, lakini kwa neno la Bwana zitaanguka tu. Kwa neno la Bwana zitafanyaje? Zitaanguka. Nimesema hivi, matatizo ulionayo kuna mahali yanakotokea, kuna chanzo chake, ni madhabahu ya familia yako, ni madhabahu ya kule unakoolea, kwa sababu wewe tayari umeshajiambatanisha, umefanya agano la damu, mnaishi kama ndugu. Madhabahu yao inapochochewa kuni, wakatoa sadaka pale, wanataja na jina lako, unashangaa matatizo yanakuja. Jamani, mimi mbona haya matatizo yanakotokea sielewi. Uelewi? Madhabahu inavuviwa, inasababisha nguvu za kuangamiza, inasababisha nguvu za kuharibu. Leo tutaangusha madhabahu vipande vipande. Tuna kazi kubwa sana, hata kama tuna imani kiasi gani, ni kazi kubwa. Ni kazi. Usije ukafikiri kuangusha vitu vinavyoendesha maisha yako Au vilivyo kinyume na maisha yako ni kazi rahisi? Sio kazi rahisi. Kila mara tunapata ujumbe, kila mara hapa, kila mara tunapata ujumbe mpya unaogusia matatizo yako. Na leo matatizo yako yakiguswa, ujue tatizo lako linaisha. Tatizo lako linafanyaje? Naisha. Ni kazi. Leo tutaangusha madhabahu hizo. Haijalishi una tatizo makubwa kiasi gani. Na wakati mwingine tunakuwa tunahangaika na familia zetu. Usihangaike na familia mtu mmoja mmoja, angusha kile kinachosababisha matatizo ya familia yako. Mkikimaliza kile, matatizo yameisha. Ndugu zako watapona. Maana madhabahu ndio ilikuwa imeshikilia maisha ya mtu, imeshikilia biashara yake, imeshikilia ndoa yake, imeshikilia kazi yake. Unakuta mtu ana kazi lakini hakuna kitu. Hakuna kitu. Mimi nilikuwa naongea hapa, nilikuwa nimeajiriwa, nalipa mshahara, nina kazi za nje za ziada, lakini bado naishi kwa mkopo, kwa madeni. Nakopa mshahara, mwisho wa mwezi ukifika unakopa tena mshahara. Unaishi kwa madeni, madeni, madeni. Na mwenye kampuni yule alikuwa ameniajiri, alikuwa akienda kwao Makete, anapewa kondoo. Na yule kondoo anafungwa getini kama mbwa. Anapewa na chakula pale. Ukitaka kupita anakunusa. Unamuuliza, mbona huyu kondoo achinjwi? Maana ulimleta kwa ajili ya kitoweo. Anasema, muache huyu mlinzi. Fikiria, kondoo anakuwa mlinzi, mbuzi anakuwa mlinzi. Sisi tunajua mbwa. Madhabahu. Nilipoamua kujichomoa, sikurudi tena kuanza kuishi maisha ya omba omba. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache, kuna watu ambao unatakiwa waache, kuna kazi ambazo unatakiwa uziache. Hata kama ukiwaacha, ukiviacha tayari unashangaa kitu kinaanza, nilichelewa. Hukuchelewa, ulikuwa hujajua kilichoshikilia maisha yako. Madhabahu ile nguvu inavuvia, inasababisha kuangamiza mtaji wako, biashara yako, kazi yako, hata ufahamu wako unakufa kwa sababu ya hiyo madhabahu. Leo tutaziangusha. Leo tutafanyaje? Tutaenda kusimamisha nyingine. Mungu alimwambia Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo tutaharibu falme, tutang'oa na kubomoa madhabahu zao na kuziharibu na kuziangamiza zote, ili kujenga na kupanda madhabahu mpya. Tutajenga madhabahu nyingine ambayo itashikilia mfumo wa maisha yako kiuchumi, kibiashara, kiafya, kiroho. Hiyo madhabahu nyingine achana nayo, lazima ianguke leo. Madhabahu sio udongo wala vigae hivi. Ni mahali ambako kunafanyika ibada za kuabudu miungu na roho za mababu. Mahali ambako watu wanaita miungu na roho za wafu. Ni mahali ambako watu wanasimama kwa ajili ya kutoa sadaka. Mahali ambako hata hapajajengwa, ili mradi watu wasimame waseme maneno, maapizo, wanalaani watu. Sisi kwetu kule kulikuwa na miti mikubwa, mpaka kwenye Biblia imeandikwa, walikuwa wanaita bigabilo. Bigabilo maana yake ni mahali pa kwenda kulisha. Wanapika chakula wanapeleka, fedha wanapeleka, kondoo wanapeleka, mbuzi wanapeleka. Wasema kuongera bachwezi, bachwezi na huko wachwezi wapo. Si mnasema maswezi ni zile roho tu za maswezi. Maswezi ni roho za wafu, ni mizimu ya wachwezi.
Mnavielewa eh? Machwezi au bashwezi. Na bado watu wanavyo. Na vina nguvu sana kwenye jamii kwa sababu watu wanaviabudu, wanavishikilia na bado vinashika mfumo wa maisha. Umeokoka bado una machwezi. Na ndio maana unakuta mtu akianguka, mnaita masamva huku, anarusharusha miguu, ni maswezi yale. Ni maroho ya wafu yamekuingilia. Sasa leo madhabahu yoyote inayotupa mabaya juu yako, inayotupa uvuvio wa nguvu za kukuharibia mfumo wako wa maisha, inayotupa nguvu za kuangamiza maisha yako, biashara, kazi, tunavunja kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu itakayotamba leo. Nasema hakuna madhabahu itakayotamba kuangamiza maisha yako. Maana Kristo alipokwenda msalabani alifuta hati ya mashtaka iliyokuwa inakushtaki juu ya makosa ya babu zako na baba zako. Akaifuta isiwepo tena, akaigongomelea kwenye mti kwa mkogo ili isiendelee kudai. Leo madai yoyote yanayotokana na familia, kabila, ukoo tunavunja kwa jina la Yesu. Huna deni tena, hudaiwi tena. Hata kama uliiba huko zamani, Yesu amesema imekwisha, amefuta. Hata kama ulidhulumu, Yesu amesema imefanyaje? Imekwisha. Uliua, imekwisha. Usisikie hukumu yoyote. Ukisikia hukumu yoyote unayaita yale maroho yaanze kukushambulia. Si mnaelewa kazi ya Yesu aliyofanya? Kufuta mambo yote ambayo wewe uliyaishi huko nyuma. Baada ya kumkiri Yesu, tayari yale maneno yasiendelee kunenwa, ni kuyakataa. Kataa mizimu ya baba yako, kataa miungu ya baba yako, kataa madhabahu yanayonena maneno ya kukupiga kwa ndimi. Kataa watu wanaposimama pale kukuhusisha na mambo yasiyokuhusu, wala usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu kama wana wa Shekemu waliokufa bila kutaka. Leo mambo yanayokutokea bila ridhaa yako mwenyewe ni sababu ya madhabahu zinazosema juu yako. Kwa jina la Yesu tunavunja. Naenda kuomba. Baba, kama uishivyo milele yote unatawala mataifa, mbingu na nchi zinakuinamia wewe. Ulisema hapana Mungu mwingine ila wewe, na kweli hajawahi kutokea Mungu mwingine anayeabudiwa kama wewe dunia nzima. Wapo wanaokukataa, wapo wanaokataa kukusujudia, lakini sisi tunaliitia jina la Bwana wa majeshi anayeishi na kutawala mbinguni na duniani, aliyemleta Kristo akatoa enzi na mamlaka, akatupa tena mamlaka ya kutiisha nchi na kutawala vitu vyote. Leo tunasema kila mahali ambako zimepandwa madhabahu za mababu, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, wanapoketi kutambika, wanapoketi kutoa kafara, wanapoketi kuabudu na kusujudu miungu yao na mizimu yao na maswezi yao na masamba yao, tunazipiga kwa jina la Yesu, tunaziangusha kila madhabahu inayopossess roho chafu, mapepo, magonjwa, kansa, ukimwi, maroho ya kifafa, maroho ya kushindwa, maroho ya kuharibu mimba, maroho ya kukataliwa, maroho ya huzuni, maroho ya magomvi na faraka katika ndoa na familia. Leo tunaangusha kila madhabahu. Angusha madhabahu ya baba yako kama Gideoni alivyoangusha madhabahu ya Baali ya baba yake Yoashi. Leo tunaikatakata, leo tunavunja vunja vipande vipande, leo tunayakatakata maashera na kugeuza kuwa kuni za kutoa sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako madhabahu imepandwa inayotaja maisha yako, inayonena juu yako, tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya baba yako, madhabahu ya babu yako, madhabahu ya ukoo wako, madhabahu ya familia yako, Kule ulikoolea na kule ulikoolewa, tunaangusha hizo madhabahu za kichawi, za kiganga, za kilozi, za wanga, za watu wa matambiko, za wasujudu sanamu, za wanaoabudu miungu, za wanaoabudu mizimu, za wanaowaomba wafu, roho za mauti zinazotawala, ajali, mikosi, vita, umwagaji damu, hizo madhabahu zinazopossess na kuvuvia maisha ya watu waishi katika taabu na mateso, tunaziangusha. Angusha madhabahu ya baba yako iliyosababisha uugue, iliyosababisha upate mikosi, iliyosababisha usiolewe, iliyosababisha usioe, iliyosababisha usibebe mimba, iliyosababisha usifanikiwe, iliyosababisha watoto wako wasisome, iliyosababisha uishie hapo kwa mafanikio. Angusha kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Angusha madhabahu, katakata vipande, tia moto, feka kwa jina la Yesu, choma na kuteketeza kila madhabahu inayonena, inayotamka maisha yako, inayotaja jina lako. Uendelee kudhoofika, uendelee kuwa duni, uendelee kuwa maskini, uendelee kushindwa. Leo naziangusha. Angusha, angusha madhabahu ya bahari, angusha madhabahu ya baba yako, angusha madhabahu ya kabila lako, angusha madhabahu ya Tanzania, kila madhabahu iliyonyemelea nchi, vitu vinavyoabudiwa, kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yako, angusha kwa jina la Yesu. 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 Angusha madhabahu za kipepo, angusha madhabahu za kichawi, angusha madhabahu za magonjwa, angusha madhabahu za maradhi yanayokupiga usifanikiwe kwenye maisha yako. Watoto washindwe shule, mimba zinazaliwa zimevia, watoto wanafia matumboni, mimba zinaharibika, watoto hawakui, watoto hawaongezeki kimo. Leo tunavunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Angusha kila madhabahu inayotamka maneno mabaya juu ya maisha yako. Angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu. Tamka ukoo wako, tamka kabila lako, tamka familia yako, tamka jina lako lisitajwe kwenye hiyo madhabahu. Maneno mabaya yasitajwe kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kataa kila maneno aliyosema. Kataa kila maneno mabaya ambayo madhabahu inatamka, inakupiga kwa ndimi. Kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo naangusha madhabahu ya baba yangu, naangusha madhabahu ya ukoo wangu, naangusha madhabahu ya babu yangu. Angusha kila madhabahu inayosema maneno yoyote mabaya juu ya maisha yako. Roho chafu zinazokupiga, roho chafu zinazoshambulia watoto wako, roho chafu zinazoshambulia maisha yako, roho chafu zinazoharibu biashara yako, roho chafu zinazoharibu kazi ya mikono yako, hizo roho zinazotokana na madhabahu za ukoo, angusha, angusha, angusha madhabahu za Kichaga, angusha madhabahu za Kikurya, angusha madhabahu za Kihaya, angusha madhabahu za Wasukuma na Kinyamwezi, angusha madhabahu za Kigogo, angusha madhabahu za Waha, angusha madhabahu za Wasumbwa, angusha madhabahu za Wameru, angusha madhabahu za Wafipa, angusha madhabahu za Wangoni, angusha, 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 angusha madhabahu za Wafipa, angusha, angusha kila madhabahu ya wakabila, Wazaramo angusha, Wakwere angusha, madhabahu hizo za Wangindo, Wahehe, Wanini, Wafipa, Wasangwa, Wandali, Wamwera, angusha kila kabila, angusha kwenye kabila, angusha kwenye taifa, angusha.
Wazinza, Wakerewe, angusha Wajita, angusha, angusha Wakara, angusha, angusha kila madhabahu, Wazinza, Wanini, Wafipa, kila kabila, Waangaza, Wasumbwa, Wasubi, angusha Warundi, Wanyarwanda, Wakenya, angusha, angusha kila madhabahu iliyotawala maisha yako na mfumo wake, na madhabahu za wazungu waliotutawala, angusha. Asante Roho Mtakatifu.